Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa Magomeni Gospel TV. Kipindi hewani ni Umejifunza Nini, na mimi ni Frank Sentore. Kipindi chako pendwa kimerudi kwa hali ya juu yenye HD nzuri, tunaenda hewani. Kumradhi kwa nyie ambao mlikuwa mnatufuatilia, tuliweza kustop hapa katikati, na sasa tunaendelea kama tulivyokuwa tunaendelea toka zamani. Kila mtu mmoja mmoja ajieleze kwamba mimi nilikutana na changamoto gani wakati nafanya uinjilisti.
Amina.
Labda kama wewe umewahi kufanya ushuhudiaji, labda kwa kukutana na changamoto katika kufanya ushuhudiaji.
Namshukuru Mungu kwa sababu nilifanya kazi ya uinjilisti Mwanza. Changamoto ya kwanza aliniambia njoo kesho, siwezi kukusikiliza kwa leo. Changamoto nyingine akaniambia mme wangu amekataa kuhubiriwa neno la Mungu. Changamoto nyingine analeta tu vijisababu, yaani kama unajua kuna watu wameshikiliwa maagano, wana roho nzito. Sasa pale kwenye ulimwengu wa roho unapofika wewe, yule mtu akishaanza kuleta vijisababu, inatakiwa kama umeenda na mtu mwingine anastahili kuanza kuomba kwa nyuma, kimya kimya, asielewe kama unaomba, kwa sababu zile changamoto anakuletea na wewe unaridhia, unaondoka. Kumbe pale Mungu amekupeleka kumuokoa. Hizo changamoto ndio nilizokutana nazo. Mtu anakuambia kabisa usiingie getini kwangu kabisa. Tena ukigonga unashangaa panga hilo hapo. Amina, unashangaa panga kabisa, anakukimbiza na panga. Hiyo ni changamoto. Lakini usiishie hapo, bado kuna wengine wanahitaji kukombolewa. Mimi sikukata tamaa, beba panga kabisa kusema wewe umeokoka. Wewe, sisi ni Waislamu hatutaki kusikia hicho kitu. Amina. Lakini nilirudi tena. Nikarudi tena, nikarudi mara tatu, akanipokea. Dada, nashangaa kukupokea, moyo wangu umekubali. Hapo niliingia kwenye maombi ya siku 3 kabla. Kwa sababu unapoenda kufanya kazi ya Mungu kuna changamoto, na zile changamoto usiziogope, maana utasema ninaziogopa, lakini pale ni Mungu anataka ndio baraka zako zipo. Ili ushinde, rudi tena, rudi tena. Kwa hizo changamoto nilibebewa mpaka panga. Tena Capri Point Mwanza huko kama mnapasikia. Lakini sikuchoka, nilishuhudia watu na watu ambao nimewasimamisha zaidi ya 100.
Yaani wewe umefanya uinjilisti mwenyewe kwa zaidi ya watu.
Zaidi ya 100.
Changamoto zipo. Unaweza ukafika kwa mtu akakwambia kwamba atakusikiliza, sikiliza, wakati huo anapokusikiliza unatumia muda mrefu, lakini mwishoni ukitegemea kwamba sasa ataitikia, unakuta anakwambia mimi nimeshazisikia sana hizo habari, kwa hiyo nimeshazisikia, naziona za kawaida. Lakini pia nilikutana na mzee mmoja kashika dini kweli kweli, yaani kashika dini kweli kweli, wazee wa imani, yaani yule kashika dini kashikishwa.
Kashika dini, wazee wa imani.
Tulipoenda Tabora, yule mzee ni Katoliki. Yule mzee alishika dini akawa na akatu yani hata kule kutukaribisha ilikuwa ni jambo gumu kwake, kwa sababu alikuwa ni kama hivyo hivyo anasema kwamba hizo habari hizo sisi hao nyinyi walokole tumeshawazoea, tumeshawazoea nyinyi walokole ndio habari zenu. Unaona?
Unaweza kuongezea kutuambia labda katika usomaji wa Biblia ulijua labda katika miaka hii kuanzia mwaka 1 mpaka 30 Yesu alikuwa akifanya nini? Kwa sababu inaonekana kama amekaa miaka mingi hajafanya injili. Alafu tunakuja kuona kwamba kuna amefanya miaka 3 tu ya injili toka alipokuja hapa duniani. Hajafafanua kikubwa
Inaongezeka vile Biblia inasema kwenye maongezeko yake yote hayo alikuwa akiwapendeza Mungu na wanadamu. Sasa tunaposema kwa kumpendeza Mungu na wanadamu, lakini naweza kusema kwamba kwa kusema tu kama Biblia ambavyo haijafafanua sana, ila tunaposema miaka 30 ni ile rasmi sana, yani ile miaka 3 ile tunasema ya huduma, ile miaka mibaki, yani kwamba ameacha kama vile ameondoka sasa kwenye familia, tunaanza kusikia habari za kulala kule na kule na kule, yani rasmi akaingia kwenye huduma moja kwa moja, yani moja kwa moja, hai kama vile ambavyo kwenye kanisa letu tu watu wanafanya. Kuna mchungaji ambaye yani Yaani yeye hajihusishi na mambo mengine yoyote, kazi yake ni kwa habari ya Injili peke yake. Maana yake na Yesu hata alijihusisha moja kwa moja, hakujihusisha na mambo mengine, alijihusisha moja kwa moja na mambo ya Injili peke yake. Kwa hiyo inawezekana Biblia haijasema, lakini inawezekana huku alikuwa anaifanya kazi ya Mungu na anafanya kazi za wazazi, kwa hiyo inawezekana hiyo kazi alikuwa anaifanya kama vile ambavyo mzungumzaji amesema, alionekana anazungumza. Maana kama alikuwa anahojiana nao yale maneno, ile ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anaifanya ile kazi kwa hiyo miaka, lakini sio ile rasmi sasa ile ya kuacha Biblia yote kwa rasmi kabisa.
Ni kweli.
Sasa hii kazi tunawachia watazamaji wetu pia watuambie.
Sawa sawa.
Sasa watazamaji wetu tunawachia swali moja, nyie mtatuambia, je, za kupitapita zenu za kusoma theolojia au Biblia, unaweza kutuambia hii miaka 30 ambayo hatujaiona kwenye Biblia, Yesu alikuwa anafanya nini? Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea pale? Kama unaweza kujua au na mstari wa Bible au umesoma theolojia, hebu tuambie hapo kwenye comment. Mpaka hapo tutakuwa tuna la ziada. Tukutane katika kipindi kijacho na Jumapili ijayo tutakuwa na kipindi cha Umejifunza Nini kimekuja sasa rasmi kwako. Endelea kufuatilia na usikose kusubscribe katika channel zetu za Magomeni All Nation. Moja kwa moja unatupata pale YouTube, Facebook, TikTok, hata Instagram pia unatupata kama Magomeni All Nation. Karibu TAG Magomeni, inayopatikana hapa Magomeni Mikumi mkabala na kituo cha mwendokasi. Usikose ibada zetu za kila wiki ambapo Jumatano tutakuwa na ibada ya jioni kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1, lakini pia tutakuwa na ibada ya Ijumaa ambayo inaanza saa 11 mpaka saa 4, inakuwa moja kwa moja na mkesha mpaka saa 4 ile usiku. Lakini bila kusahau pia Jumapili tuna ibada nzuri tatu. Ibada ya kwanza inakuwa ya Kiswahili inaanza saa 12:30 mpaka saa 2:30, lakini pia tuna ibada ya Kiingereza ambayo inaanza saa 2:30 mpaka saa 4:30, lakini pia tuna ibada ya tatu ambayo pia inakuwa ya Kiswahili ambayo inaanza saa 4:30 na kuendelea mpaka majira ya saa 6. Usikose katika ibada zetu. Karibu na mchungaji wetu kiongozi Ezekiel Mkamba anakukaribisha sana. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Frank Sentore. Hii ni Magomeni Gospel TV.